Maafisa watatu wa wanyamapori waliokuwa na silaha walikutana na kioja baada ya kufuatilia ripoti kuwa ameonekana simba akiwa amejificha katika kijiji kimoja huko nchini Kenya. Lakini yote hayo yaligeuka kioja walipobaini kuwa ulikuwa ni mfuko tu wenye picha ya kichwa cha simba uliosababisha hofu yote hiyo. Yote hayo yametokea kwenye kijiji kiitwacho Kenyana kilichopo kilomita 1 tu kutoka hifadhi ya Mlima Kenya, ambako mfanyakazi wa shamba aliuona mfuko huo nje ya nyumba ya mwajiri wake na kudhani ni simba aliyekuwa amejificha. Mfuko huo ulikuwa umewekwa kwenye uzio wa miti na mwenye nyumba ambaye ndani aliweka miti ya maparachichi ili isikauke. Mwenyekiti wa kijiji hicho aliambia BBC kuwa ingawa hakukuwa na taarifa za simba anayezagaa katika eneo lao, wakazi wa eneo hilo walikuwa wamelalamika kuwa baadhi ya mifugo yao ilikuwa inapotea. Tulilichukulia tukio hili kwa tahadhari na uzito mkubwa. Kwanza tulihakikisha kuwa kila mmoja yupo salama, na kisha maafisa wa wanyamapori walichunguza na kugundua kuwa ulikuwa ni mfuko, amesema kiongozi huyo. Mwenye nyumba hakuwepo wakati maafisa hao walipoitwa. Alipofika aliambiwa kuhusu simba huyo na alishauriwa kuingia ndani kupitia mlango mwingine. Kwa hiyo kwa haraka hakuweza kuunganisha ripoti hizo na mfuko aliokuwa ameweka mwenyewe kwenye uzio huo. Hebu nikuulize mwana SNS, kama ndo hivyo ungeukuta huu mfuko nje ya unajua kibustani pale, unaona kama ambavyo hii picha inaonekana, na wewe vile vile ungedhani ni simba aliyekuwa amejificha? Kwa sababu kiukweli mimi mwenyewe ningedhani hivyo kutokana na jinsi ambavyo huu mfuko ulivyo, yani ni kama simba kabisa. Niambie katika sehemu ya comment.